Mtazamaji wa chaneli yetu ya KKKT-DKMG Bukoba Online, karibu katika makala fupi inayohusu idara ya malezi ya Dayosisi ya Kaskazini Magharibi ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Makala hii imeandaliwa nami Eliud Henry, afisa habari wa Dayosisi ya Kaskazini Magharibi. Idara ya malezi ya Dayosisi ya Kaskazini Magharibi ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania ni mojawapo ya nguzo muhimu katika kazi za huduma na maendeleo ya kiroho, kijamii na kiuchumi ndani ya dayosisi. Idara hii inaongozwa na katibu wa idara, Mchungaji Aineksha Bulaya, ambaye pia ni mratibu wa kitengo cha wanawake katika Dayosisi ya Kaskazini Magharibi. Kwa mujibu wa Mchungaji Aineksha Bulaya, idara ya malezi imeendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi kwa kuzingatia miongozo ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania pamoja na mipango ya dayosisi, lengo kuu likiwa ni kukuza na kuimarisha malezi ya kiimani, maadili na uongozi wa kiroho kwa makundi mbalimbali ya waumini, yaani wanaume, wanawake na watoto. Katika utekelezaji wa majukumu ya idara ya malezi, Umoja wa Wanaume wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Magharibi, UWALU, ni eneo muhimu linalopewa kipaumbele katika jimbo la Kusini A, hasa katika sharika za Ihangiro na Boga na kwingineko, zimekuwa mstari wa mbele katika kukuza ushiriki wa wanaume kwenye kazi za kiroho, kijamii na kiuchumi.
Lakini vile vile tunashukuru Dayosisi kwa kuweza kuanzisha kitengo hiki. Imeweza kutupa semina mbalimbali ambazo zimesaidia wanaume kumjua Mungu, lakini vile vile kuanzisha mambo ya kiuchumi. Tunayo miradi mbalimbali ambayo inaendeshwa na wanaume katika jimbo letu, mambo ya kilimo, mambo ya sakosi. Vile vile tumeanzisha vikundi mbalimbali vya hisa ambavyo vinawasaidia wanaume kuweka uchumi wao kuwa sawasawa.
Mratibu wa kitengo cha wanaume Mchungaji Jackson Ruguma anaeleza kuwa UWALU umeendelea kujizatiti katika ujenzi wa familia imara, kushiriki maombi ya pamoja, warsha za ndoa na malezi bora, pamoja na kuendesha miradi midogo midogo ya kiuchumi kama kilimo na ufugaji.
Tafuta yale mambo ambayo yanaweza yakawafanya hawa wanaume wawe na umoja, waonekane kanisani, kwa sababu wanaume mara nyingi katika kanisa wanakuwa ni wachache, sio wengi sana. Wanaingia kwenye mambo mbalimbali ambayo naweza ukajikuta wanaume wako kwenye michezo mbalimbali na nini, hawaonekani kanisani. Lakini sasa tunawatafuta katika michezo, basi ionekane kanisani, katika ni mambo mbalimbali ambayo tunahamasisha yanayoweza yakawafanya wanaume hawa wakaonekana kanisani, wakajua Biblia, wakajua neno la Mungu, wakapeana peana mambo mbalimbali, wakasaidiana katika mambo ya fedha, kuhamasisha uchumi wao. Uchumi wao unakuwa sio mzuri.
Wanawake wa Dayosisi ya Kaskazini Magharibi wameendelea kuwa na mchango mkubwa kupitia Umoja wa Wanawake wa DKMG maarufu kama Bethania. Kila wiki wanawake hukutana kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali zikiwemo kusoma neno la Mungu na kulijadili, uimbaji na huduma za kiroho, vikundi vya kuweka na kukopa yaani vikoba, pamoja na kutoa msaada kwa jamii wenye uhitaji.
Kwa kweli ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote anayonitendea na anayotutendea wote. Kwa kweli tuna vikundi mbalimbali, tuna kikundi cha Isa. Kikundi cha Isa kinatusaidia vitu vingi: kufuga, kulima, hata na kuhifadhi kwenye familia zetu, sisi na wame zetu, sisi na watoto wetu, sisi hata kwenye vitu mbalimbali. Kwa kweli Isa zinatusaidia. Nimefuga, nina mbuzi, nina kondoo, nina nguruwe.
Kupitia umoja wa kina mama Bethania jimbo la Kusini A, tuna hisa ambazo hisa hizo zinatusaidia sisi wamama kupata mitaji hiyo ya kuweza kuendeleza familia zetu. Tunasaidia kulipa karo za watoto wetu. Kupitia hisa tumepata hela, tuna mifugo mbalimbali tunafuga, ambayo mifugo hiyo inaendeleza familia zetu na kipato chetu cha familia kinasonga mbele.
Mchungaji Aineksha Bulaya ambaye pia ni mratibu wa kitengo cha wanawake anasema kuwa wanawake ni nguzo muhimu katika ukuaji wa kanisa. Kupitia Bethania, wanawake wanapata fursa ya kujifunza, kushirikiana na kuinua maisha yao kwa njia ya imani na kazi za mikono.
Bethania ni umoja wa wanawake wote wa Kristo wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Magharibi, na umoja huu hushirikisha wanawake wote wenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Lengo la umoja huu wa wanawake ni kuwawezesha wanawake kukua kiimani, lakini pia Kuwasaidia kusimamia na kutetea haki zao, kujiendeleza kielimu na katika masuala ya kiuchumi.
Katika kuhakikisha malezi ya kiroho yanaanzia ngazi ya awali, idara ya malezi pia ina kitengo cha watoto kinachosimamiwa na Sister Maxensia Mnengera. Kitengo hiki kinalenga kuwajengea watoto msingi imara wa kiimani kupitia mafundisho ya Biblia kwa watoto, nyimbo za ibada pamoja na maombi, shughuli za michezo na burudani zenye maadili.
Kitengo cha shule ya Jumapili, kitengo cha watoto na shule za Jumapili kina sehemu kuu mbili ambapo kuna shule za awali na shule za Jumapili. Tunamshukuru Mungu kwamba kitengo chetu kinaendelea vizuri. Kwa sasa katika dayosisi yetu tunazo shule za awali 32, pia tunazo shule za Jumapili 315. Tunamshukuru Mungu kwamba karibia mitaa yote ya dayosisi yetu inafundisha shule za watoto wa Jumapili ambapo watoto wetu wanalelewa kiroho, hasa tukiwajengea msingi wa imani yao kwamba wakue wakimjua Mungu, wakimpendeza Mungu na wanadamu. Watoto wetu wanafundishwa vizuri kila Jumapili neno la Mungu, na tunao walimu wa kutosha ambapo kuna walimu walioajiriwa na walimu wanaojitolea. Tunamshukuru Mungu kwamba walimu wetu wanafanya vizuri na watoto wetu wanalelewa kiroho. Kitengo chetu tunashirikiana na shirika la World Vision ambapo tunasaidiana kupeana vitabu ambavyo vinawalea pia watoto na walimu wetu inawasaidia katika ufundishaji. Lakini pia dayosisi yetu tunao mtaala ulioandaliwa na dayosisi yetu ambao unafundisha watoto wetu kwa miaka yote. Mtaala huu umegawanyika katika vitabu vitatu. Tunacho kitabu cha kwanza, kitabu cha pili na kitabu cha tatu ambapo huwa tunafundisha kila mwaka kitabu kimoja kimoja. Tunamshukuru Mungu kwamba dayosisi yetu inatupa kipaumbele. Tunatoa semina katika sharika, katika mitaa na katika majimbo.
Idara ya malezi ya Dayosisi ya Kaskazini Magharibi imeendelea kutimiza wajibu wake kwa moyo, kwa uaminifu, ubunifu na mshikamano. Chini ya uongozi wa Mchungaji Ainek Shabulaya, idara hii imekuwa chachu ya maendeleo ya kiroho na kijamii katika makundi yote ya waumini. Endelea kufuatilia makala hizi ili uweze kufahamu kwa kina kazi nzuri inayofanywa na idara ya malezi ndani ya Dayosisi ya Kaskazini Magharibi. Mimi ni Eliud Henry, afisa habari wa Dayosisi ya Kaskazini Magharibi ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.
Majina anaitwa Steven Eustace, ni mwenyekiti wa wanaume jimbo la Kusini A ambayo inaitwa Umoja wa Wanaume wa Luteri, kwa ufupi UWALU. Tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kuwa na kikundi hiki au programu hii ambayo inatusaidia sana sisi kama wanaume. Tumeweza kuunda makundi mbalimbali ya uimbaji. Tunayo makundi 6 sasa hivi kupitia sharika zetu na mitaa yetu. Wanaume wanaendelea kumjua Mungu na kumtukuza Mungu katika swala hilo la uimbaji. Lakini vile vile tunashukuru Diocese kwa kuweza kuanzisha kitengo hiki. Imeweza kutupa semina mbalimbali ambazo zimesaidia wanaume kumjua Mungu, lakini vile vile kuanzisha mambo ya kiuchumi. Tunayo miradi mbalimbali ambayo inaendeshwa na wanaume katika jimbo letu, mambo ya kilimo, mambo ya sakosi. Vile vile tumeanzisha vikundi mbalimbali vya hisa ambavyo vinawasaidia wanaume kuweka uchumi wao kuwa sawa sawa. Lakini vile vile tumepata semina mbalimbali. Unajua wanaume sasa hivi tumekuwa na mawazo mengi, tunaweza labda watu wanaweza wakajiua, lakini kupitia hiyo tunakuwa tunafundishana, tunawekana sawa, tunashauriana mambo ya kuweza kutunza familia zetu na jamii kwa ujumla. Asante sana na tunashukuru sana, karibu sana.